Ya Taifa ya Mashtaka tumepewa jukumu kubwa na nyeti linalogusa haki za watu. Tunafanya maamuzi ya kushtaki na wakati mwingine tunafanya maamuzi ya kutokushtaki. Katika maamuzi haya yote tunagusa haki za watu, na kwa sababu hiyo tunapaswa kutekeleza majukumu yetu haya kwa weledi wa hali ya juu, lakini kwa uaminifu. Na niwapongeze kwamba mmekuwa mkiyatekeleza majukumu haya kwa ukamilifu. Lakini pamoja na kutekeleza majukumu hayo, zipo changamoto kidogo katika utendaji wetu wa kazi. Changamoto hizi zinatufanya tusitimize wajibu wetu kwa kiwango kinachotakiwa. Serikali wanaoongoza vitengo vya sheria, wanaoongoza idara za sheria, majority wametoka NPS. Kwa tuwalea hawa vijana vizuri ili waje waisaidie nchi yao kwenye sekta hii ya sheria, hata kama sio NPS. Lakini tukiwaharibu hapa, popote watakapokwenda watakwenda kwa watu wa kuharibu tu. Hili jukumu mnalo ninyi ambao mmepewa kazi ya kuwasimamia kwa sasa, kuwalea katika hatua za mwanzo za utumishi wao wa umma, wasaidieni. Sawa ndugu zangu. Moja la mwisho, nataka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iwe ni ofisi ya mfano kwa kusimamia haki. Mtu akiwa na jambo lake Ofisi ya Taifa ya Mashtaka aamini kwamba atatendewa haki. Hahitaji kujua mtu. Nataka tujenge imani kwa jamii na kwa wananchi. Jambo lake likiwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, hahitaji kulobu, hahitaji kuleta chochote, arelax, aamini kwamba haki itatendeka.